Timu ya Napete Titans ilikaribisha timu ya Narewa FC ugani Lodwar saa 10 jioni kwa mechi ya kirafiki ili kunyoosha misuli na kujenga uhusiano mwema kati ya wachezaji kabla ligi kuu kuanza rasmi. Katika kipindi cha kwanza, Napete Titans walipata nafasi tatu za mabao na kukosa kufunga. Efadhro alifunga lakini ikawa ni offside. Wakapata nyingine wazi na kupoteza pia. Mpira wa free kick karibu uingie lakini ukagonga chuma ya goli na kutoka nje. Mchezaji Joram wa Narewa FC alifunga bao la mechi la kwanza, kipa akashindwa kudaka nduki yake katika dakika ya 44. Katika dakika ya 43, Kaliba ambaye ni mshambuliaji wa Titans FC alizawazisha mabao kwa kufunga bao ya Madohido baada ya kuchanga kipa. Katika kipindi cha pili, Kizito kutoka timu ya Titans FC akafunga bao la pili la Titans alipopata nafasi finye na kuweka mpira wavuni. Mabeki wa Narewa FC walifanya makosa na kusababisha penalti ambayo ilifanya wakawa nyuma zaidi kwa mabao mawili. Mchezaji Solo wa Titans FC alifunga penalti hiyo kwa ustadi mzuri sana. Wanasema mchofia asali achofi mara moja. Titans FC waliongeza bao lao la 4. Essien alikamilisha safari ya mabao 4 katika dakika salala salama, mechi ikaishia 4-1.
Naitwa Kalistas Lodro Lokwau, captain wa Narewa. Tumekuwa na friendly na Titans. Titans ni timu ya Napetet but within Lodwar. Imekuwa ni experience poa since tunatoka Kanam, the other side of the river. Tume interact, tumecheza friendly, tumepimana nguvu na imekuwa enjoyable. We are looking forward for more. Tuwe tukitangamana wajamaa wa ng'ambo na wajamaa wa hii ng'ambo, tupatane, tucheze friendly, inatuweka pamoja na ina improve ile relationship. So tunatarajia kupatana tena.
As Div 1 Giants, as we kick off our Div 1 journey, we urge our players, our Div 1 players, especially the Titans ones, to put more intensity as we prepare well to compete. And I'm sure we are going to be victorious in this coming Div 1 season. Thank you.
Steven Nakua nikiripotia katika runinga ya Ikoba TV, makala ya michezo. Shukran.